Increase the speed.
Haki za wafungwa zinaimarika. Uamuzi wa Mahakama Kuu mwaka 2010 uliwapatia wafungwa hawa na maelfu wengine nchini kote haki ya kupiga kura. Na kwa Dorcas, mjane mwenye watoto wanne, hii ni fursa ya thamani kwake na yenye maana kubwa sana kwa wanaye waliopo uraiani.
A community organizer, not a police. You must be paid. It is nilisomea hotel management na nikasema tukipata kiongozi mzuri, hao watoto wataenda shule. Kuna mtoto wangu msichana amerudi kutoka shuleni, ako nyumbani kwa sababu ya nini? Karo ya shule hakuna. Lakini tukichagua kiongozi mzuri, najua mtoto wangu atarudi shuleni afanye kidato cha 4, nao vijana ambao wamemaliza form 4 watapata hata na vibarua.
Tumesoma mambo ya sabuni.
Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini Kenya, zaidi ya wafungwa 5,000 kutoka magereza 119 nchini kote wameandikishwa kupiga kura.
Wengi wa wafungwa hawa wamesajiliwa kupiga kura hapa, kwa hivyo hawataweza kuwapigia kura viongozi wa maeneo yao.
Actually ni kusukuma because we started long time
Lakini wengi wao ambao nimezungumza nao wameniambia kwamba wanafurahi sana kumpigia kura rais.
February. We run twice annually.
Enjoying the facts.
Umbali wa kilomita kama 30 hivi kutoka hapa nakutana na Morris ambaye anatumikia kifungo cha maisha katika gereza la Kamiti, moja ya magereza yenye ulinzi mkali nchini Kenya. Akiwa mwanafunzi wa sheria, anasisitiza kwamba upigaji kura ni haki ya kila mtu.
Napopiga kura yangu pia nachangia katika uongozi bora wa nchi na katika maisha bora pia, kwa sababu kura yangu itahesabika, na kura yangu pia si kumaanisha jinsi niko jela sina haki yoyote katika maisha hapa nchini, bali ninayo haki kwa sababu nahitaji pia huduma ya serikali, tuseme katika hali ya utendaji wa haki.
Ni nchi chache tu barani Afrika zinazoruhusu wafungwa kupiga kura.
Nataka mtu mmoja tuambie kuna.
Na sasa wapigania haki za wafungwa kama Peter, yeye mwenyewe alikuwa mfungwa ambaye mwaka jana tu amemaliza kutumikia kifungo chake cha miaka 18.
Kuna shule katika gereza zote. Saizi shule ni mfumo mmoja imeletwa katika magereza na kuna wale wanafanya
Wanasema Kenya imeongoza, nchi zingine sasa barani Afrika na hata dunia kwa ujumla zinapaswa kufuata.
Gereza zetu za Kenya sio za kuhukumu watu. Ashahukumiwa na mahakama, unapoingia pale ni kurekebishwa. So unaporekebishwa na unaonyesha uko na haki zako, unarekebika hata haraka zaidi.
Wafungwa hawa watapiga kura gerezani, mahali ambapo kuna ulinzi mkali, lakini matumaini yao ni kwamba uchaguzi huu utakuwa wa amani nchini kote. Sammy Awami, BBC, Nairobi, Kenya.